Asante kwa kuchagua JamboKenya kuifanya kuwa the leading breakfast show in the country, all thanks to you. Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti siku ya 9, siku ya Jumanne, mwezi wa Novemba 2021. Mie ni MelodySinzore. Daily Nation, the high cost of indiscipline. Hizo ndo taarifa zilizopewa kipaumbele. Cost of indiscipline. Unaambiwa wazazi sasa ndo watagharamika katika kulipia gharama zote ambazo zitajitokeza ikitokea kwamba wanafunzi wameteketeza shule. Yaani gharama imemkujia mzazi hapa. Hapa gharama inamrudia mzazi. It is the high cost of indiscipline. Parents Association says that 5 schools have been affected by fires this time. Hadi kufikia sasa tayari shule 35 zimeshateketezwa. Teachers career on the line. Walimu ambao watakutikana labda wamehusika kwenye hili pia, wao chumba chao kimotoni. Permanent criminal record archived by DCI. Kama wewe ni mwanafunzi ama mtoto wako atapatikana kwamba alihusika katika janga hili, alihusika katika utovu huu wa nidhamu, basi jua kwamba DCI itaweka criminal record yake for forever. Maisha yake yote DCI itakuwa inamwangalia kama criminal, si ni jambazi. Kwa hiyo ujue ripoti yake itakuwa kule kwa DCI kama jambazi for life. Wazazi, walimu, taifa. Soma katika ukurasa wa ngapi? Taarifa hizi zinapatikana kikamilifu katika ukurasa wa 7 gazeti la Daily Nation. Kumradhi. Watu walikuwa wanauliza ati Musalia Mudavadi yuko wapi? Ukurasa wa 6 amezungumza kiongozi wa chama cha ANC Honorable Musalia Mudavadi amesema niko salama. Eti watu walikuwa wanasema mbona hatumuoni Musalia, kwani ameenda wapi? Musalia ameenda wapi? Watu wakaanza kuulizana kwenye WhatsApp groups. Anasema niliteka break kidogo, manake masuala ya kisiasa yanaweza yakakukimbiza sana. Kwa hiyo anasema baada ya kuhudhuria rallies kadhaa alitulia kidogo, lakini yuko salama na amesema asanteni sana Wakenya kwa kuulizia niko wapi. Musalia Mudavadi anasema niko vizuri kabisa. Msio na wasiwasi tafadhali. I am very okay. I'm just fine. Wacha nisome alichokisema kwa Kiswahili, nitanukuu. Niko salama kabisa, watu wasiwe na wasiwasi, niko imara kabisa. Musalia Mudavadi, ukurasa wa 6. Ukurasa wa 4, nikikamilisha uchambuzi wa gazeti la Daily Nation, sikiliza kwa makini. Ruto's debt with destiny. DP could be kicked out of Jubilee on November 30th during NDC. Sasa unaambiwa mwezi huu wa Novemba tarehe 30 chama cha Jubilee kitakuwa kinaketi na kutakuwepo na National Delegates Convention. Wajumbe watakuja hapa Kasarani tarehe 30 kuanzia saa 4 za asubuhi, wataketi wakizungumza, na unaambiwa kwamba kuna uwezekano mkubwa hiyo ndio siku ambayo naibu rais William Ruto atafurushwa kutoka kwenye chama cha Jubilee, kwamba ana mwezi mmoja tu, hata si mwezi mmoja, siku ngapi? Siku 21. Eti kwamba wakati kutakuwepo na huu mkutano wa wajumbe kule Kasarani siku ya tarehe 30 mwezi huu kuanzia saa 4 za asubuhi, kuna uwezekano mkubwa ndio Ruto atafukuzwa, naibu rais atatimuliwa kutoka kwa chama hiki cha Jubilee ama atafurushwa kutoka kwa chama hiki cha Jubilee. Alafu wakati huo huo msajili wa vyama vya kisiasa hapa nchini amezungumza Bi Ann Nderitu amesema kwamba tayari ameweka nafasi ya chama ambacho kinafahamika kama Azimio la Umoja. Na gazeti la Daily Nation laelezea kwamba hili Azimio la Umoja ndo muungano ambao utakuwepo kati ya Jubilee na Orange Democratic Movement. Kwamba msajili wa vyama vya kisiasa amesema tayari yeye ameweka nafasi kwa muungano wa chama ambacho kitafahamika kwa jina la Azimio la Umoja. Muungano wa chama kipi na kipi? Jubilee na ODM. Watamfurusha tarehe 30. Tusubiri kuona. Gazeti la The Standard, who'll stop horror of school infernos. Nani ambaye atasitisha mioto hii? Katika ukurasa wa 5 taarifa ni zile zile kuhusu mioto ambayo inasikitisha sasa. Katika ukurasa wa 6 gazeti la The Standard taarifa ni zile zile za kisiasa. DP in Kisumu as Jubilee plots his fall. Wanasema kwamba naibu rais pia naye amekwenda Kisumu kwa Right Honorable Raila Amolo Odinga, amepeleka siasa zake kule. Wakati huo huo chama cha Jubilee kikiwa kinapanga kitamtimua vipi. Ni gazeti la The Standard, sio maneno yangu, katika ukurasa wa 6. Soma taarifa hizo mwenyewe kikamilifu. Taarifa ni zile zile.
Wajua kwamba military iliambiwa ichukue KEMSA. Military now takes over KEMSA. Kagwe to appear before Senate to explain. Itakuwaje? Taifa Leo, Ruto aonja machozi ya Raila. Kivipi? Eti naibu rais alalama maafisa serikalini watumika kuhujumu kampeni zake alivyofanya Odinga 2017. Naibu rais alalama maafisa serikalini watumika kuhujumu kampeni zake alivyofanya Odinga 2017. Maafisa wa serikali, mapolisi, polisi wanatumika kuhujumu kampeni za Ruto. Ni gazeti la Taifa Leo. Taifa Leo leo haikuwa na dondoo katika ukurasa wa 9, ni sawa tu, si neno.